The report of the Truth, Justice and Reconciliation Commission.
Ilikuwa bayana kutoka wakati wa kubuniwa kwa Tume ya Ukweli na Maridhiano kwamba kibarua kikuu kitakuwa kutatua mzozo wa ardhi ambao si siri ndio chanzo cha idadi kubwa ya machafuko, mauaji na hata chuki baina ya kabila moja na lingine. Hivyo si ajabu kwamba karibu asilimia 50 ya ripoti hii ni kuhusu wizi, unyakuaji, umiliki wa hati bandia na hata machafuko yaliyojiri kufuatia mizozo ya ardhi kote nchini. Swala ambalo linaonekana kulemea serikali zote zimekuwepo. Wanasiasa wenye ushawishi mkuu wanaoaminika kuhusika katika unyakuzi wa ardhi wakisalia huru.
Tumepokea na tumeshukuru.
Tume hii inaonekana vile vile kupambana na changamoto hiyo hiyo. Makamishna wawili kati ya 8 walidinda kutia sahihi sura yenye matokeo ya uchunguzi na mapendekezo kuhusu swala hili la ardhi. Jaji Gertrude Chawatama na Profesa Ronald Sly, wote ambao wanasisitiza kwamba ripoti hii imebadilishwa kwa kiwango kikubwa na haiashirii kamwe matokeo ya uchunguzi wao wala mapendekezo waliotoa. Ripoti yenyewe ikiwa imewasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta bila sahihi zao. Kulingana na Profesa Sly, hawakupewa nafasi na tume kutoa sababu zao za kupinga ripoti ya ardhi, wakiapa kufanya hivyo hivi karibuni. Katika ripoti hii, kurasa takriban 200 zinahusu wote waliofika mbele ya tume hii wakikabiliwa na madai ya unyakuzi wa ardhi, ikielezea kwa undani chimbuko cha mzozo wa ardhi nchini. Lakini zaidi kwamba kando na ilivyokusudiwa kugawa ardhi iliyokuwa ya beberu kwa wananchi, ripoti hii inawataja waliotumia nafasi zao kujigawia vipande vikubwa vya ardhi, wengi ambao walikuwa na uhusiano wa karibu na rais wakati huo Jomo Kenyatta, wakiwemo Beth Mugo, Simeon Nyachae, marehemu John Michuki. Lakini huku wakiwataja hawako kwenye orodha ya ambao wamependekezwa kufanyia uchunguzi na Tume ya Kitaifa ya Ardhi. Yamkini watu 120 wanapendekezwa kufanyiwa uchunguzi kwa unyakuzi wa ardhi, baadhi yao akiwa ni mwenyekiti wa tume hii ya TJRC Bethwel Kiplagat, ambaye anadaiwa kuwa mmoja walionyakua ardhi katika shamba la Liavo mjini Kitale. Aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka vilevile yuko katika orodha hii. Yeye anasemekana kuhusika katika njama ya kuwafurusha wakaazi 2000 wa Tharaka katika eneo la Mwingi, na kisha yeye na wengine wakanyakua ardhi hiyo na kuitumia kujenga Mwingi Cottages. Kalonzo hata hivyo anadai kwamba alikinunua kipande hicho cha ardhi wala hakukinyakua. Wengine waliotajwa ni Lazarus Sumbeiywo, Philemon Mwaisaka, kiongozi walio wachache bungeni Francis Nyenze, Ezekiel Bargetunyi, mwandani wake rais mstaafu Daniel Moi, na Mika Chesire, mwenyekiti wa tume ya kutoza ushuru KRA. Kando na kampuni 11, idadi kuu ambazo zimenyakua ardhi katika eneo la Pwani. Hata hivyo, ripoti hii inapendekeza tu kwamba wafanye uchunguzi na Tume ya Kitaifa ya Ardhi. Pendekezo lingine ni kwa mikakati kuwekwa kufutilia mbali hati zote zilizopeanwa kwa njia isiyo halali na kufungua upya fuo zote za bahari ambazo si za kibinafsi. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.